Inna Allaha la yaqbidhu alilma intiza'an yantazi'uhu min alibad, hakika Allah azza wa jal haichukui elimu kwa kuitoa kwenye vifua vya watu, walakin yaqbidhu alilma biqabdi alulama, lakini Allah anaiondosha elimu kwa kuwachukua wanazuoni. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka inafika wakati hapatabaki msomi juu ya mgongo wa ardhi. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watawafanya wale wajinga kuwa ndio wasomi na ndio viongozi. Fasuilu, wataulizwa maswali ya dini, maswali ya kisheria, hao wajinga. Faaftau bighairi ilmin, watayafutu na kuyajibu maswali bila ya elimu. Fadhallu wa adall, wao watapotea na watakuwa sababu ya wengine kupotea. Anasema Ibn al-Qayyim, Allah azza wa jalla amrahamu, hum fil ardi kanujumi fi samaa, umuhimu wa wanazuoni juu ya mgongo wa ardhi ni kama umuhimu wa nyota mbinguni. Bihim yahtadi alhayranu fi dhalma, kupitia wanazuoni ama kupitia nyota aliyepotea anajua pa kuelekea. Kupitia wanazuoni tunaijua njia ya sawa. Kisha akasema wa hajatu nnasi ilaihim a'dhamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, na hitajio la watu kuwahitajia wanazuoni ni kubwa kushinda hitajio la watu kuhitajia chakula au kinywaji. Na kuwatii wanazuoni ni muhimu na ni wajibu kushinda mtu kumtii baba yake na mama yake, kwa dalili zilizopo ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah azza wa jalla. Qala Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala, an-nasu ila al-ilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, fa-at-ta'amu wash-sharab qad yuhtaju ilayhi fi al-yawmi marratayn aw thalatha, wa hajatu an-nasi ila al-ilm bi'adadi anfasihim. Anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, watu wanahitajia zaidi elimu kushinda wanavyohitajia chakula na kinywaji, kwa sababu binadamu anahitaji kula ndani ya siku mara mbili mpaka mara tatu, lakini haja yake ya kuhitajia elimu ni kwa idadi ya pumzi yake. Kila wakati binadamu anahitajia elimu. Fala gharwa idhan. Walhalatu hadhihi an yakuna baqa'u alulamai ni'matun min Allah wa dhahabuhum musiba tusibu al-ardha wa ahlaha. Kama hali iko hivi, hakuna shaka kwamba uwepo na kubaki kwa wanazuoni ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jal, na kuondoka na kufariki kwa wanazuoni ni msiba unayoisibu ardhi na wale waliopo juu ya mgongo wa ardhi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi watu hawaoni kwamba sisi tunaifikia ardhi tukiipunguza kutoka kwenye ncha zake. Qala jam'un min alulama nuqsanu al-ardi mautu alulama wa dhahabu alfuqaha, wamesema baadhi ya wanazuoni kupunguzwa kwa ardhi ni kufariki kwa wanazuoni na kuondoka kwa wataalamu. Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, mautu alalimi thulmatun la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan-nahar. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, kifo cha mwanazuoni, kifo cha msomi, thulmatun fil islam, ni mwanya mkubwa katika Uislamu. La yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan-nahar, hakuna kitu kinaweza kuzibwa mwanya huu, ziende siku zitakavyoenda, litabaki kuwa ni pengo lisilozibika. Ma ayatu halaki nnas faqala an yahlaka ulamauhum. Aliulizwa Said ibn Jubair, ni alama gani ya kuonyesha kuwa watu wamekaribia kuangamia? Akasema alayhi rahmatullahi ta'ala, an yahlaka ulamauhum, ni pale wanapodondoka, wanapofariki, wanapopukutika wanazuoni miongoni mwao. Yahya ibn Ja'far alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, law qadirtu an nazida fi umri Muhammad ibn Ismail la fa'altu, lau ningeliweza kuzidisha katika umri wa Muhammad ibn Ismail, anakusudia al-Imam al-Bukhari, kutoka kwenye umri wangu ningefanya hivyo. Kwa nini? Anasema lianna mauti mautu rajulin wahid wa mautu al-alim dhahabu al-ilm, kwa sababu kufa kwangu mimi ni kufa kwa mtu mmoja, lakini kufa kwa mwanazuoni ni kuondoka kwa elimu, ni kufa kwa elimu.